Msafara wa Kibaki uliwasili majengo ya bunge dakika chache kabla ya saa 6 mchana. Rais huyo mstaafu kisha alitoa heshima zake za mwisho kwa Mzee Moi kabla ya kuondoka. Gavana wa Nairobi Mike Sonko ni miongoni mwa viongozi ambao walifika kuutazama mwili wa Mzee Moi katika majengo ya bunge. Wakenya waliendelea kujitokeza kwa wingi angalau kumtupia jicho marehemu, jambo wanalosema litasalia katika kumbukumbu zao.
Mzee akifufuka leo ataweza kuona kwamba hao Wakenya walikuwa wanampenda.
Na ni mzee alikuwa wa kusema na kutenda. Maanake ndio nimejifanya hivyo niko, ndio nikuje nifurahie na hao watu wengine.
Mzee nimeshawahi msalamia na mkono wangu wa kulia kwa sababu vile na ride bike mimi ndio naakilisha Kenya yote cyclist na mguu moja, hii bike ya kawaida. Sasa pengine alikuwa kwa magari ama aliona mahali akasema huyo mtu atafutwe.
Kwanza nilifuta mzee kama mimi mdogo na ng'ombe. Nilifunga ndume ine, alikuwa amekwama, amekuja nyumbani kufanya harambee ya hospitali, nikafuta yeye na ng'ombe, alikuwa amekwama. Watu walisukuma wakashindwa, nikafunga ndume ine, nikatoa Land Rover.
The president was able to hold this country for 24 years without any kind of mishaps.
Kwa wengine kama Boniface Mutisia mwenye umri wa miaka 35 na ambaye ni muuzaji wa barafu katika mtaa wa Imara Daima, yeye alichukua fursa hii kujipatia faida maradufu.
Kawaida huwa nauza hapa kwa hii Uhuru Highway, lakini leo nimekuja kuchangamka na watu vile wamepanga laini mzuri sana.
Kulikuwa na ulinzi mkali kutoka kwa vitengo maalum vya jeshi na polisi, hasa katika barabara zote zilizoelekea katika majengo ya bunge. Shughuli ya kutazama mwili wa mzee ilianza saa 2 asubuhi na kukamilika saa 11 jioni, huku mwili wake marehemu ukirejeshwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee.
Huenda ukatumia saa moja ama masaa mawili kutoka barabara ya Harambee Avenue hadi hapa katika barabara ya Parliament Road. Kutoka hapa utatumia tu dakika 10 kuweza kutazama mwili wa mwendazake Daniel Moi. Wakenya wana hadi kesho kufanya shughuli hiyo. Seth Olale, NTV, katika majengo ya bunge, kaunti.